Mara baada ya kipindi kirefu Mange Kimambi ameingia live na kuanza kufunguka kuhusiana na mahusiano ya mastaa mbalimbali. Sasa akaligusia lile husiano zito la Jux pamoja na mpenzi wake Priscilla. Sasa Jux na Priscilla bwana, mahusiano yao kiukweli yamekuwa ni mahusiano mazuri sana, kwa sababu hata jinsi ambavyo watu wanayaongelea yanaongelea katika njia njema, yani positive ways, sio negativity. Sasa Mange yeye ameweza kufunguka kuhusiana na mahusiano kwanza yaliyopita ya kwake Jux pamoja na Vimane. Mange kaongelea mengi sana na kusema kwamba licha ya kuwa walipendana kwelikweli na wakaenda mbali zaidi kuweza kutengeneza mafanikio makubwa, kila mmoja kuweza kumpenda mwenzake, lakini mwisho wa siku waliachana, alafu sababu kubwa mpaka leo hii bado haijajulikana. Sasa Mange Kimambi amedai kwamba huenda kuna mambo mazito ambayo yapo yanajificha kati ya Jux pamoja na Vimane, yani Vanessa Mdee, ikidaiwa pia kuchokana kutokana na matendo ambayo huenda Jux alikuwa akimfanyia Vimane Vanessa Mdee, kwa sababu Vimane alionekana kumpenda sana Juma Jux na hakutaka hata siku moja waje kugombana na kuachana. Lakini sababu kubwa mimi niseme wanazo wao wenyewe. Sasa tukiangalia mahusiano ya Jux pamoja na Priscilla, Mange Kimambi ameyatabiria makubwa sana na kusema kwamba mahusiano haya huenda nayo yakawa kama ya Vanessa pamoja na Jux, yani kwenye masuala mazima ya muda watakaoishi, kwa sababu anaona jinsi ambavyo wanaendana na kila mmoja amekuwa akifanana. Wanasema siku zote shetani likipata mbuyu wake basi huaga lina enjoy kwelikweli. Hapa Jux anaonekana kabisa kwa huyu mtoto Priscilla amejipata kwelikweli, yani mwenyewe amekufa, ameoza, hana la kusema zaidi. Hayo ndio maneno ambayo Mange Kimambi pia amejaribu kuyaelezea. Sasa wengi wameshangazwa kwa Mange kuweza kuisifia kapo hii, basi tutarajie huenda atakuja kuiponda, kwa sababu hata kwa Zuchu na Diamond Mange kuna muda huaga anaisifia, alafu kuna muda anaponda kapo yao. Sasa kwa Jux hatujui kama ameanza hivi na kusifia, basi tusubiri atakavyoifuatilia kwa ukaribu, halafu tuje kuona Mange ataishia wapi, na kapo hii ataiponda ama ataendelea kuisifu kama ambavyo ameanza kuisifu. Mimi nikukumbushe tu wewe ambaye bado hujajiunga nasi, tumia muda huu kuweza kusubscribe, lakini pia usisahau kulike pamoja na kushare video hii ili usipitwe na habari motomoto kama hizi kila siku kutoka hapa ndani ya Bongo Matukio TV. Ni wakati na wasaa ule ule wa trending pamoja na all updates, hapa utazipata.